Kwa dondoo fupi, ndugu zanguni wanahabari, niwaambie aina ya usajili ambao tunakwenda kuufanya safari hii, ndugu zanguni waandishi wa habari, ni usajili wa kufuru vibaya mno. Tajiri Mohamed Dewji yuko fronti mwenyewe napozungumza na nyinyi hivi sasa, anahama tu. Leo yuko Botswana, kesho kutwa yuko Gambia, kesho kutwa yuko Senegal, anamaliza mipango ya kusajili wachezaji. Baba, watakuja wachezaji hapa wa kushiriki La Liga, nitakupasua kifua.
Kwa hiyo tajiri mwenyewe ameingia sokoni yeye mwenyewe.
Mo Dewji mwenyewe yuko sokoni, hatumi mtoto dukani safari hii. Mohamed Dewji, wewe baba unataka shilingi ngapi? Dola milioni 1. Mo anatoa hapa, kamata hii hapa, njoo Simba. Yani very simple ndugu zanguni, haulizi mara mbili tajiri, hakuna negotiations.
Hakuna kubageni.
Unataka shingapi? Nataka dola milioni 7. Alright. Mshahara nataka dola sijui 12,000. Sawa sawa.
Kutoka hapa Afrika sema.
Kamata hii hapo, saini, tukutane mwezi wa 7 pre-season, Mohamed Dewji. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na niwaambie hatujaongea muda mrefu eh? Mmenimiss.
Sana sana.
Mbona hamniambii sasa?
Tumekumisi sana. Tumekumisi.
Sipokei simu kweli, nimepumzika. Nilikuwa nimekwenda likizo Norway. Ndo nimerudi.
Wewe Musoma kule wapi?
Musoma nimeenda juzi nimerudi, ila kabla hapo nilikuwa Norway.
Kwenda Norway.
Mimi sio mtu wa kuposti posti, huwezi kuona mambo yangu binafsi. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, jiandaeni. Tumechoka kudhalilika na tumechoka kusimangwa, na ndio maana unaona tajiri mwenyewe ameingia front kuhakikisha kwamba anasimamia Simba sasa. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wana Simba, sasa tuwe watulivu, sasa tuwe wapole, sasa tuwe na subira, tuone mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika kwa vitendo. Kelele kelele na nini, hebu tutulie, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye maamuzi sahihi kwa mustakabali wa Simba yetu. Naam.
Semaji, lakini tunaona mashabiki wanaogopa hiyo Jumatatu ya kuchinja ambayo umeizungumzia kwa uchache tu hapo. Wanasema pengine hili punguzo wanalosikia ni kubwa sana. Vipi msimu ujao, uhakika wanaokuja kukava zile nafasi ambayo mnawapunguza katika klabu?
Usajili tunaoufanya safari hii ndugu zanguni sio bahatisha nduluti. Usajili tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji ambao tunawaleta ni kama chumvi, yaani ukiweka imekolea unakunywa hapo hapo kama mchuzi, hakuna muda, subiri subiri, akae subiri, azoee, yaani ni wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, wanaondoka wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini wanaokuja wanakuja kufanya kazi nzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Yaani tutashangilia vibaya. Msimu ujao ni msimu wa furaha ndani. Yaani tutakuwa na furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Wana Simba tuombe uhai tu. Furaha ni jukumu letu kuwapa. Yaani wenyewe katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba Management tuwape furaha.
Kikosi cha kuchukua shirikisho hicho.
Vicheko vimekuwa.